Na miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika ibada zetu, adamu talaffudhi wa tahriki lisani biadhkari salati, ni kuto kutamka na kutikisa ama kuchezesha ulimi wakati wa kuzisoma zile adhkar. Fayaqra'u lfatihata, unamkuta mtu anasoma suratul Fatiha, wayusabbihu, na anamsabihi Mwenyezi Mungu, wayukabbiru, na anamtukuza Allah, biqalbihi, katika moyo wake, duna an yatalafadha, pasi na kutamka yale maneno, wayataharaka biha lisanuhu, na pasi kucheza kwa ulimi wake. Wa hadha khata, na haya ni makosa. Bal huwa min mubtilati sala, bali jambo hili ni katika mambo ambayo yanayoharibu sala. Kwa nini? Lianna alwajiba, kwa sababu ulazima uliopo kwa huyu anayeswali, an yatalafadha wa yuharrika bihi lisanahu, anatakiwa atamke zile sura na achezeshe ulimi wake wakati anazisoma zile adhkar. Wa amma man la yuharriku lisanahu, ama yule ambaye hatikisi ulimi wake, fahadhihi tafakkurun wa laysat qiraa, huku ni kufikiria wala sio kusoma. Yani mtu Allahu akbar, baada ya kupiga takbira yako kuna ile dua ya ufunguzi wa sala, we uchezeshi ulimi wala hautamki, yani umepiga kimya, maana yake eti unasoma kimoyomoyo. Umefika kusoma suratul Fatiha na ma yatayassara min alquran, na kile ambacho Allah kakuwezesha kwenye sura nyingine, wewe hauchezeshi ulimi wala hautamki zile sura unazozisoma. Maulama wanasema hii ni kufikiria, huku sio kusoma. Na haya tunayaona kwa wingi yanafanyika, Shekhe. Mtu unamuona yuko hapa ametulia namna hii, wala ulimi wake hauchezi. Sasa washindwa, huyu mtu ambaye anayeswali hapa, mbona ulimi wake hauchezi? Mbona mdomo wake wala hauonyeshi unasoma kitu? Lakini mtu huyu ukija ukimuuliza, anakwambia shekhe, bwana nasoma kimoyomoyo. Nani kakwambia kimoyomoyo ndiyo kusoma? Huko ni kufikiria wala sio kusoma. Bali ukiwa una mtindo wa kufanya hivi, swala yako inaharibika kila swala unayoiswali.